Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ili tuzidi kupata ufahamu wa neno lake, lakini pia kujua ni nini anachohitaji kwenye majira haya ya uamsho, majira haya ya unyakuo, majira haya ya siku za mwisho, ambapo injili yake kubwa Bwana Yesu inatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari cha Marko sura ile ya kwanza mstari wa 14. Marko sura ya kwanza mstari wa 14 ni kitabu ambacho lazima ukifuatilie, ukijue na uzingatie hayo, maana ndo njia pekee itakayoweza kumwokoa mwanadamu siku ya mwisho. Kumbuka, wengi wanapuuza, wanaona ni kama uongo, wanaona ni kama vitu ambavyo havieleweki, havifai. Lakini heri wale wanaosoma na kuamini maandiko ya kitabu cha Ufunuo. Heri wale ambao wanaliamini neno la Mungu na kumwamini Yesu Kristo, kama anavyosema kwamba mbinguni yeye ni neno la Mungu, ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 13. Kwa hiyo heri yule anayeliamini. Sasa tuangalie kwenye maandiko matakatifu, tunamwona Yesu mwenyewe anahubiri injili ya toba. Tunamwona Yohana anahubiri habari ya toba. Marko, tunaona Marko sura ya kwanza, tunaona mstari ule wa kwanza, tunaona mwanzo kabisa wa injili ya Yesu Kristo. Tunamwona Yohana alitokea akibatiza kuanzia ule mstari wa 4. Marko sura ya kwanza mstari wa 4, tunaona Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao na Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Jordan wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo tunamwona Yesu akitanguliziwa Yohana ambaye alihubiri akiwabatiza watu wakitubu ili waondolewe dhambi. Sasa baada ya hapo tunamwona Yesu anatokea, anabatizwa na Yohana anahubiri habari yake akisema, atakayetokea nyuma yangu yeye ni mkuu kuliko mimi, ambaye sistahili hata kulegeza gidamu ya kiatu chake. Kwa hiyo tunapokuja mstari ule wa 14, Marko sura ya kwanza mstari wa 14, tunaona hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapa Yesu anavizungumzia. Anazungumzia kwamba habari njema ya kwamba ufalme wa Mungu umetimia au umekaribia. Lakini cha pili anatuambia tutubu. Lakini cha nne anakuambia kuamini Injili. Maana Injili ni nini? Ndio njia pekee inayoleta wokovu kwa mwanadamu. Mwanadamu yeyote ambaye anampuuza Yesu Kristo na Injili ya Yesu Kristo ni mwanadamu ambaye ameshaandaa mlango wa kwenda jehanamu. Hizi tunazofundisha sio story, sio mambo ambayo labda tumetengeneza, pana. Ni ufunuo na kulingana na neno, kwa sababu yale matukio kwenye Biblia unayoyaona yalitokea, yalikuwepo na ni ukweli. Kwa hiyo tupo kwenye kitabu cha Ufunuo na tupo kwenye majira ya mwisho na ishara za siku za mwisho, wanyama, nabii wa uongo na vitu kama hivyo wameongezeka kwa speed, na tupo kwenye majira sasa. Kuna mambo yataanza kutokea, kuna dhiki zitaanza kuja, kuna matukio mtaanza kuyaona, kuna vita mtaanza kuisikia, mambo mengi na yameshaanza. Sasa leo nataka nikufunulie jambo kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza, ili tujue, tuone hicho kitabu cha mwanakondoo ni kitabu gani na ataandaaje, kwa sababu mwanakondoo ni Yesu Kristo ambaye atakuja kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo tunapata haya mafunuo ya kitabu hicho cha Ufunuo na mafundisho ya Ufunuo na siku za mwisho, ili tujiandae vizuri, maana siku ya mwisho atakayeshindwa kunyakuliwa ni bora siku ya kwanza kuchinjwa, siku ya kwanza kukatwa mikono, siku ya kwanza kutaka kupewa mihuri ya yule namba 666 na ya kuabudu lile sanamu. Bora usikubali, bora utolewe jicho, bora ukatwe mguu, bora uondolewe jino, lakini usikubali kumwabudu huyo mnyama wala kupigwa chapa. Mkiri Kristo hata bora ufe, maana hapo ndipo utaokolewa na Yesu. Lakini utakayepokea chapa ya shetani utaangamia, utaenda jehanamu ya moto. Haya mambo aliambiwa Yohana, na ni mambo ambayo yapo na ni kweli, maana Mungu ameziumba mbingu na nchi. Asiyemwamini Mungu analaaniwa. Asiyemwamini Mungu, ina maana huyo ataenda jehanamu. Asiyemwamini Yesu Kristo, ina maana hataokolewa. Maana njia pekee, kweli na uzima ni pale mtu anapomkiri Yesu Kristo na kumwamini kwamba yeye ni Mungu na kutembea katika matendo. Akasema bora heri wale wanaozifua nguo zao. Sasa wengi tupo makanisani tunamwamini Yesu, lakini hatufanyi yale anayoyataka. Ndio maana Yesu siku moja akasemaje, kwa nini kuniita Bwana, Bwana, Bwana na wakati haufanyi yale niliyokuambia? Ndio akasema wale wanaofanya yale naowaambia watafananishwa kama mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Ina maana nyumba ile ikawa imara, haikuweza kuzuiliwa. Lakini wale wasiofuata wanafananishwa na watu wapumbavu waliojenga nyumba kwenye udongo tu. Ina maana mafuriko yalipokuja nyumba ile ikadondoka. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 28. Sasa tuanze kwenye hichi Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza, tuone kitabu na mwanakondoo, tuone ni nini kitakachoendelea, alafu nitazidi kufunulia zaidi na zaidi. Tunaona mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Haya yalikuwa ni maono aliyofunuliwa Yohana, na ni maono ambayo lazima tuyaelewe, tusome kitabu cha Ufunuo. Na kama hujaanza kusoma kitabu cha Ufunuo, ndugu, unajichelewesha. Hakuna mwanadamu yeyote asiyeweza kupata ufahamu na ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu atakayeweza kuona ufalme. Kwa hiyo anza kumtafuta Mungu, kutembea katika njia inayompendeza, na matendo yako yawe ni mazuri ya kumpendeza Mungu. Kama ulikuwa unatenda uovu, anza kuacha haraka sana, maana tupo kwenye majira ya siku za mwisho, na miaka hii 3.5 kwenda mbele, muda wote chochote kinaweza kutokea. Unyakuo unaweza kutokea, na wale ambao hawatonyakuliwa, ukisikia taarifa zinatangazwa watu wamenyakuliwa, ndugu, usikubali, bora utolewe jicho. Ndio maana Yesu siku moja aliwahi kusema kwamba yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uipoteze nafsi yako? Anakuambia ni bora uingie mbinguni ukiwa chongo au ukiwa kigutu au ukiwa mlemavu au ukiwa umetobolewa macho au ukiwa umeondolewa utumbo, lakini uende mbinguni. Mstari ule wa kwanza tunasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nami na ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Sura ya 3 mstari wa 3 tunaona, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Lakini mstari wa 4 akasemaje? Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Huyo Yohana, ina maana alilia kuona hilo tukio mbinguni. Lakini mstari wa 5 anakuambia, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Tunaona Yesu anatangazwa kuwa ameshinda ili akifungua hicho kitabu. Mstari wa 6 tunaona, nikaona katikati ya kile kitabu, katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7 ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia. Kwa hiyo tunaona pembe 7 na macho 7 ambazo zinajulikana ni roho 7 zilizotumwa duniani kote. Lakini 7 akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wake wa kuume, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. 8 tunaona hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 na wakaanguka mbele ya mwanakondoo ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Kila mmoja wao ana kinubi, ana vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. 9 nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Tunaona Yesu alipoanguka akakubali kufa pale Kalvari, ina maana alinunulia Mungu watu wote dunia nzima. Ndio maana kila anayemwamini au anayeliitia jina la Bwana Yesu anaokolewa na atapewa uzima wa milele siku ya mwisho. Lakini mstari wa 10 tunaona ukawafanya kuwa ufalme. Ina maana aliponunulia watu jamaa, lugha na watu wa kabila zote, akawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. 11, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Kwa hiyo walikuwa ni watu wengi sana ambao wanaonekana pale, ina maana walionunuliwa kwa damu ya thamani, ina maana wale waliolikiri jina la Yesu Kristo wakamwamini na wakaokolewa. Lakini 12 wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima na utukufu na baraka. Kwa hiyo Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo aliyejitoa uhai wake, tunaona anasifiwa kwa sababu uweza, kwa sababu utajiri, kwa sababu hekima, kwa sababu nguvu, utukufu, vyote vinatoka kwake. Lakini 13 tunaona anasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, vilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakamsujudia. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunajaribu kwanza kuona jinsi Yesu alivyoweza kununua ulimwengu kwa damu yake, na tunaona mbinguni maono watu jinsi wanavyosujudia kwa sababu ya uweza na nguvu na uweza wake wa kukifungua kitabu chenye mihuri saba, ambapo hakuna mtu ambaye aliweza mbinguni na duniani, kwa sababu Yesu mwenyewe ndo alikubali kufa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Baada ya hapa sasa, part 2 inayofuata nitakufafanulia juu ya ile mihuri, maana baada ya kukifungua hicho kitabu tutaona mihuri saba, na ile mihuri saba ni bora uielewe kwa sababu ndio mihuri ambayo inataja dhiki kuu itakayowapata wale watu wanaoliamini jina la Bwana kabla ya mapigo ya mabaragumu. Kwa baada ya dhiki kuu, yani mihuri saba hii baada ya kufunguliwa, ina maana ni kipindi ambacho watapitia watakatifu wengi, watu ambao wanamtafuta Yesu Kristo. Wakishapitia, ina maana yale mapigo watakayopitia au changamoto au vikwazo na dhiki watakazozipitia, baadaye watanyakuliwa. Baada ya kunyakuliwa, sasa vitaanza vitasa vingi. Sasa vile vitasa vikianza, wale watakaokuwa ni watakatifu ila wameachwa, ambao walikuwa hawajajiandaa vizuri, walishapigwa picha, waliamini, walishapigwa mihuri, walishaokolewa, lakini kipindi unyakuo unatokea, labda alikuwa amesinzia, labda alikuwa hajakesha. Maana maandiko anasema kesheni, maana atakuja kama mwivi. Huenda walikuwa kwenye uharibifu au walikuwa hawajajiweka vizuri. Kwa hiyo hao watakuwa na chapa. Kwa hiyo ina maana mapigo yatakayofuata yataweza baadhi kuwagusa, mengine hayatawagusa, lakini ili sasa wale wajitetee kwa damu zao. Kipindi hicho vita itatokea, watu watakuwa wanakatwa mikono. Unayekiri jina la Yesu utapata maumivu na majanga mengi. Kwa hiyo ni bora heri wale ambao watatwaliwa kwenye hichi kipindi cha mwanzo cha unyakuo. Sasa kipindi hicho utajikomboa kwa damu yako. Neema ni sasa, lakini baada ya hapo utajikomboa kwa damu yako. Kwa hiyo hapa tumemaliza hapa mwanzo kuona jinsi Bwana Yesu alivyoshinda. Baada ya hapo sasa nitakufundisha juu ya hiyo mihuri saba na matukio gani utayaona na nini ufanye ujiandae kwa ajili ya ufalme. Alafu baada ya hapo nitazidi kuendelea mpaka kitabu cha mwisho kinaisha. Kwa hiyo heri wale wanaoamini haya maandiko, heri wale wanaochukua haya mafundisho, heri wale wanaoliamini hili neno, kwa sababu hili neno ni kweli, halidanganyi, na uliamini kwa sababu ndo njia pekee itakayoweza kukusaidia na kuweza kusoma alama za nyakati na majira. Nawapenda. Yesu anawapenda. Bwana wetu Yesu Kristo anawapenda. Roho Mtakatifu anawapenda sana, na Baba wa mbinguni anawapenda sana. Thank you for watching.